Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Imani Lazaro, nimetokea Sekei, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu. Napenda kumshuhudia Mungu. Kwanza kuna shuhuda mbili ambazo nilikuwa naipanga kuja kushuhudia, imekuwa ni ghafla. Kuna kipindi nilikuwa nimeacha muda mrefu kutokuja hapa kanisani. Shida ambayo imenifanya mimi niache kuja kanisani ni kwamba kuna binti yangu nilikuwa nampenda sana, akawa anafanya kazi, ghafla akaondoka bila hata kuniaga. Siku hiyo nimekuja hivi hapa, baba akanionekania, akaniombea, nikaenda kwa mama nikajieleza, mama naye akaniombea. Baada ya wiki moja huko alikokuwa ameenda kukaa huko, wale watu wakawa wanakuja nyumbani kujionyesha, kuja hatua mara ya kwanza wamekuja, mara ya pili wanakuja, bado mara ya pili ambapo nitakuja kusema mbele kanisani, wamekuja kutoa posa.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Na ushuhuda wangu wa pili mkubwa, nilikuwa naomba kiwanja. Namshukuru Mungu nimepata kiwanja Kisongo mwezi wa 7. Mungu anisaidie nianze kujenga mwezi wa 7.
Mwezi gani? Unaanza kujenga.
Ndio hizi mbili. Na shuhuda nyingi, Mungu amenitendea mengi sana
Umemaliza. Kwa mfano
kwenye biashara yangu, katika familia yangu. Kwa mume wangu naye alikuwa haeleweki. Namshukuru Mungu nikaja hapa kanisani nikamwombea, ameacha kunywa pombe na ukorofi wake wote ameuacha. Tulikuwa hatuna hata baskeli. Toka alipoanza kunywa pombe tukaanza akanunua baskeli, baadaye akaja pikipiki, sasa hivi amefungua biashara yake.
umemaliza.
Ndio.
Geuka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema alikuja hapa kwa ajili ya kuombea nani? Sema mume wake. Tamka basi, mbona mnaona wivu? Mume alikuwa anakunywa pombe, ni kweli, mpaka analala kwenye pombe. Lakini sasa mume ameacha nini? Kwa hiyo alikuwa ana baskeli akanunua nini? Ameacha baskeli amenunua nini? Ameacha pikipiki amefungua nini? Na yeye mwenyewe amenunua nini? Anataka kujenga lini? Na wewe nakutamkia cha kwako ukanunue na ukapokea kujenga mwezi wa 7. Ukaongeza na zaidi ya kuongeza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nisingemsimamisha hapo tusingesikia hayo. Ukiangalia utaona kama hakuna shuhuda. Lakini Mungu basi aendelee kukubariki. Barikiwe zaidi, njoo hapa Njoo. Lakini nimekuambia tu uende wapi? Nenda kajifunze driving. Baba, katika jina la Yesu, nami natamka kuanzia sasa vyote vimekuwa katika maisha